Tuko na H Baba, H inakuwaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru.
Sawa, naona barozi zimekuwa nyingi bwana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kwa uwezo wa Allah pekee namshukuru sana, kwa sababu najua sio kila mtu anapata bahati hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu, nasema alhamdulillah rabbil alamin. Yeah.
Madili yameanza kuja baada ya kuwa karibu na Diamond ama ni plan tu zilikuwa toka muda mrefu?
Deal nyingi zimekuja baada ya kuwa na Diamond Platnumz. Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni mtu ambaye anapenda mafanikio ya kila mtu. Diamond anapenda kijana anayejituma basi afanikiwe. Diamond ni mtu ambaye mimi naweza kusema kwamba Waswahili wanakuambia kaa na uwaridi uweze kunukia. Diamond ni kati ya mtu ambaye furaha yake ni kuona maendeleo ya kila mtu aliye karibu naye. Mimi namshukuru Diamond. Deal ni nyingi, mipango ni mingi, bado kuna ubalozi kibao zinakuja, tunapishana pishana kidogo, lakini yani haya yote ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Shukrani kwake.
Nice. Tuzungumzie kazi yako ya muziki. Of course, wewe ni mwanamuziki, lakini pia kumekuwa kuna tour za wasanii mbalimbali nchini Marekani. This time tumeona Zuchu ameenda, lakini aliweza kushare post ambayo watu wengi wanasema kwamba Zuchu alikula za uso. Una comment na uliona post ya Zuchu?
No, unajua sio kula za uso. Uzuri yeye kaongea wazi, kaliweka wazi. Kuna wasanii wanapataga watu wawili, watatu, wanne na haweki wazi. Mimi nimependa Zuchu alichokifanya. Ameongea kabisa kuna mistake ambayo imetokea na akaelezea kilichotokea na hajapendezewa. Mimi nampongeza kwa sababu kawa mkweli na kawa muwazi. Wasanii wengi hawaweki wazi. Hata ndugu yetu yule Nyadundo kipindi kile alikuwa anapata za uso, lakini alikuwa asemi, wanaingia watu saba, watu wawili, alikuwa azungumza. Lakini Zuchu nimempenda, kawa mkweli. Jamani, maandalizi yakuwa mazuri, kuna moja mbili tatu sijapenda. Safi kabisa, mimi nimependa.
Sawa. Inaonyesha kwamba hivyo ndivyo ambavyo wasanii wetu mara nyingi wakienda kule wanapata matokeo kama hayo hapo ya kuto kujaza.
Si wote, si wote, na hiyo huwa inatokea mara moja kama mwandaaji hajafanya maandalizi vizuri, kwa sababu kila kitu ni maandalizi na kila kitu uandaaji ndio unaotakiwa kufanyika. Kwa hiyo kilichotokea ni uandaaji haukuwa mzuri, basi kwa msanii yote ukiona kala za uso, uandaaji haukuwa mzuri, na kikubwa ni maandalizi. Na hata mfano nilimsikia mtu mmoja anasema kwamba wasanii ambao wanatoka East Africa wanajisahau sana kwenye kuposti. Yani mtu anaposti labda kabla bado siku mbili anaposti kuhusu show yake, lakini wao wanakwambia watu wengine kutoka mabara mengine ya Afrika huko wanashambulia kila anapopewa ile taarifa ya kwenda kuperform. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu tubadilike, tuongeze juhudi, tuige mfano tu kwa Diamond anachokifanya. Purukushani zinakuwa nyingi, mikiki mikiki kibao. Hiyo ndio natakiwa, sio promoter afanye kila kitu. Na wewe mwenyewe na timu yako unalimaliza hilo jambo.
Sawa. Alikiba pia ipo kule, lakini Alikiba yeye aliwatagi mpaka West Africa kwa ujumla, yani kuanzia Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda. Pengine Zuchu kulikuwa kuna haja yeye kwenda kuwatagi wana East Africa kwa ujumla, sio Tanzania peke yao.
Hasa pale ni majimbo tofauti. Unajua kila sehemu kuna watu wanaishi hapo kulingana na hiyo sehemu jinsi ilivyo. Sio kila sehemu basi wapo watu wao, hapana. Alikiba amefanya vizuri kwa sababu maandalizi yake na yeye yalikuwa ni mazuri. Mimi nampongeza kwa sababu kafanya kitu kizuri, pia anaendelea kufanya kitu kizuri sababu lengo ni kuitangaza nchi yetu. Lengo ni kutangaza tamaduni za Tanzania. Lengo ni kuitangaza Tanzania yetu. Kwa msanii anapofanya vizuri, hata kama hajafanya vizuri, lakini yeye kusubutu kufika pale na kufanya kazi, ni Tanzania yetu ndio inasimama. Mimi nawapongeza wasanii wote wanaothubutu kufanya hicho kitu. Yaani kwenda tu hata kuperform. Kwa mfano hapa tunazungumza, Diamond ameenda mbali kabisa. Yupo nchi gani?
Australia.
Australia.
Australia ya bara la mwisho kabisa duniani.
Yes. Yaani huko ni mbali sana ameenda. Sasa mpiga mahesabu. Mtu anaenda mbali kufanya kazi. Mtu anajituma, juhudi zake, anapambana. Hicho ndo mimi nataka. Yaani nataka kuona mtu anafanya kazi, anajituma hivyo. Yaani hao mambo ya watu waliingia wangapi mimi sitaki kujua. Mimi nataka kuona juhudi za mtu anazozifanya. Kwa big up kwa Alikiba, big up kwa Diamond Platnumz, Simba Dangote, akirudi tena anasafiri tena, akirudi tena anasafiri tena. Ndio kikubwa kinachofanyika. Zuchu nilichompendea aliongea ukweli. Jamani, maandalizi yakuwa mazuri, nimependa. Wasanii wengi wanaficha, nimependa alichokifanya. Na Rayvanny ana show kule, Mungu amjalie. Kikubwa tu ni kwamba show watu wafanye, shughuli watu wafanye.
Basi tusubiri show za H Baba pia.
Sawa.
Tour.
Tumeona hii hapa ngoma ya Rayvanny na Diamond. Watu wameweza kutoa comment, Rayvanny hawezi kuwa mkubwa pasipokuwa na Diamond, yani lazima amshirikishe Diamond. Comment yako iko wapi? Maana Harmonize ametoka yeye, lakini hatakuwa labda kumshirikisha tena Diamond, lakini Rayvanny amefanya hivyo.
Hapa tukizungumzia Rayvanny kafanya kitu kikubwa sana. Ile ngoma ni kubwa sana. Ngoma ni kubwa sana. Na hata ukiangalia ukubwa wa ngoma imekuwa tofauti sana. Yani huwezi kufananisha na kazi ambazo anatoa Nyadundo, ni tofauti. Nyadundo kazi zake, hebu niambie, iliweka rekodi kubwa ni ipi zaidi ya Attitude?
Kwangwaru.
Hasa kwa Ngorus alikuwa na Bwana Simba.
Sawa, attitude ya. Kuna attitude, kuna Uno.
Ni moja tu ndio tunazungumzia rekodi kuweka. Rekodi ya masaa na muda ndio tunazungumzia mimi na wewe. Hakuna ngoma katoa imevunja rekodi ya Attitude kulingana na masaa na muda aliyotoa. Ila ngoma zake kubwa ni Kwangwaru, imefanya vizuri zaidi na ngoma kibao, lakini nazungumzia kuna watu wakiwepo kwenye kazi yako. Wewe utahisi ni wadogo, kumbe ni wakubwa hata kuliko wewe. Ndio maana kwenye Attitude uliona H Baba kuwepo ni mkubwa. Kuwepo kwa Awilo Longomba ni mkubwa kabisa. Ikamsaidia. Hizi anazotoa mwenyewe zinaenda wapi? Zinaishia wapi? Kwa ajifunze kushirikiana na watu, kufanya kazi na watu ni jambo kubwa. Sio wewe ndio ushirikishwe tu, na wewe shirikisha watu, usiwe mbinafsi. Ndio maana sasa hivi makampuni hayamtaki hata kumpa hela, anahangaika, hela anatoa wapi? Lakini Rayvanny alichokifanya ile ngoma ni kali. Wewe sasa hivi mpita mtaa kwa mtaa utasikia Rayvanny featuring Diamond Platnumz Simba. Na ni bonge la goma. Bonge hivi tunazungumzia nini? Tunazungumzia kitu kizuri ambacho mtu kafanya. Mimi nampongeza Rayvanny kwa alichokifanya. Pia big up kwa Diamond Platnumz kwa kuendelea kusupport vipaji ambavyo anaamini havitaki kufika hapo walipo, awaongezee zaidi na kufika zaidi na zaidi na zaidi. Si kwamba Nyadundo atamani collab na Diamond, ila Diamond hahitaji. Diamond hawezi kufanya collab na Nyadundo. Ndio nikwambie leo, hawezi kufanya collab na Nyadundo kwa sababu Nyadundo ni muongo, kaongopea watu. Alitia ubaya kuhusu Diamond ya uongo, yani kuongopea watu ni mbaya zaidi. Kwa Nyadundo, nafasi yako kwa Diamond haipo. Labda kidogo ni kushauri tu kitu, ukijitahidi sana collab yako sasa hivi fanya na Baba Levo kidogo ndio utaenda, au Mwijaku kidogo ndio utaenda, lakini
Lakini Mwijaku kashamkataa Mwijaku.
anazungumzia collab kwa sababu sasa hivi hata tukimzungumzia Marioo, Marioo kashamwacha mbali sana Nyadundo. Nakwambia leo Marioo kashamwacha mbali Nyadundo. Nyadundo hamwezi tena Marioo. Kwa mwanajeshi feki Nyadundo sasa hivi taarifa ninayokupa mimi, umwezi tena Nyadundo. Umwezi tena kwa sababu wewe ni Nyadundo, umwezi tena Marioo. Marioo kaisha kupita.
Sawa, vizuri, nice. Bwana, we ni mwana ambaye ulikuwepo na ukaribu na wasanii wa Konde Gang baadhi. Kinachoendelea kwa Anjella kina ukweli ndani yake kwa asilimia ngapi kama Anjella ni mgonjwa?
Kina 100%, si anaumwa. Aliahidi kumpeleka India, hakutimiza. Kala hela za nani za ule dada, kazila hela zake, hajamtibisha mtoto wa watu. Amechuma dhambi kubwa sana. Mwanamke aheshimike jamani. Anjella dada yetu, mama yetu, hata ile heshima basi angempa. Lakini huwezi amini, nikikwambia mtu kala pesa, unielewe kala pesa za watu. Sababu kuna fedha zilikuja. Mimi nawachana nao madogo madogo wote ambao sasa walikuwa pale. Kuna fedha ziliingia pale kwa sababu yao. Wote wale madogo wote watano wote. Kuna fedha ziliingia.
Zaziki.
Sijui ni kampuni gani, lakini walitoa hela nzuri sana. Na kiukweli ile kampuni inafanya vizuri sana katika usambazaji na kazi zao za muziki. Kiukweli big up sana kwa hilo, lakini msanii aliyepewa fedha kwa pale wasanii alikula zote. Kala zote, fedha zote za wasanii. Wasanii ni watano. Kala hela Anjella, ya Ibra, Country Boy, Chidi, Kili, kala hela zote. Napozungumzia hapo ni zaidi ya milioni 300. Zaidi ya milioni 300 kaitafuna yote. Sasa unamfukuza Anjella aende wapi? Unamfukuza ili iweje? Unamfukuza umemtibisha? Unamfukuza umempa nini? Umemnyang'anya gari, maskini ya Mungu, dada wa watu. Pakulala shida. Hata julikani analala wapi. Pakukaa shida. Haya. Akaunti yake ya Instagram tayari kwa shachukua. Bila mimi kupiga kelele ndio kwa imeenda. Haya.
Gari ndo mshachukua, maisha yake yote mshabeba, hana hata mia, unamwacha aende wapi? Na umemfundisha tabia mbaya. Tabia alizokuwa nazo Anjella umeenda kuzitibua zote. Anjella akawa na tabia ambazo sio nzuri, sababu wewe ndo ulimfundisha. Alafu unataka kumwacha ili iweje? Alafu kibaya zaidi mimi kilichoniuma, kuna siku babake na Anjella alimpigia simu Nyadundo. Nyadundo alimjibu vibaya sana babake na Anjella. Anjella alikasirika sana. Unajua mzazi wa mwenzio mfanye kuwa baba yako pia. Mzazi wa mwenzio ni mzazi wako wewe. Lakini alikuwa anawatukana watu. Usitukane watu Nyadundo. Heshimu baba, baba wa mwenzio ni baba yako. Kwa hiyo kuhusu swala la Anjella, jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. Anjella mdogo wangu, nyinyi wote wasanii mlikosea timing, Mwamba shakula hela zenu zote. Hata mkipewa hizo platform hamtauza chochote sababu hela zako alikula zote. Kipindi ambapo kazi inafanya vizuri ndio hela zinapatikana nyingi. Kazi hazifanyi vizuri hela hazipatikana. Kwa hiyo mimi namuonea huruma kwa hilo, kwa kweli inasikitisha sana. Mwamba kala hela nyingi sana.
Sawa. Inasemekana toka Bi Kajala mahusiano yake na Harmonize yarudiane, ndio vyanzo vya hivi vyote. Na nilipiga story ya mbea maarufu kidogo Maimartha, alisema kwamba Harmonize kuna kipindi alikuwa na mahusiano na Anjella, kwa hiyo Kajala alikuwa anamuonea wivu Anjella, that's why Anjella wamempiga push, wamemtoa katika lebo.
Bana, mimi kuna mambo hata sitaki kuyazungumza sababu kuna vitu vingi navijua mimi hata nashindwa kuvizungumza.
Yana kweli?
Nitavizungumza siku nyingine.
Sawa. Lakini umesikia amemchena bwana Diamond Asake wa Tandale, Kipala Mendes ametoa mbele mkubwa na Tale. Ulisikia ile diss track ya Champion Remix?
Kaishiwa mashairi. Ni msanii ambaye kaishiwa mashairi na watu muangalie vizuri, akilini hayuko sawa. Unajua ukifirisika ukataka watu waamini bado una fedha ni ngumu sana. Mwamba kafirisika, Mwamba kaishiwa, Mwamba hana hela, Mwamba na haha. Ndio maana matukio mengi, ndio maana sasa hivi kila akienda sehemu atukane watu, waimbe watu. Wewe umekuwa nani? Kwa nini mashairi yako wewe kutukana watu? Unaotukana hawana hata muda na wewe. Diamond yani katika msanii ambaye hana time na wewe. Ndio nikwambie leo mdogo wangu Nyadundo, katika msanii ambaye hana time na wewe ni Diamond Platnumz. Hana muda na wewe. Salamu ndo kabisa, yani kesha kusahau kabisa. Ndio maana alikuuliza kitu, wewe na mwenzio ni wanamgambo? Sasa haelewi sasa unaimba mziki au umekuwa mipasho sasa au unaimba taarabu? Sababu kila wimbo sasa hivi ni kudisi watu, kila wimbo ni kudisi watu. Wimbo uroisha umemdisi Baba Levo, Mwijaku na H Baba. Unasahau H Baba kwako alikuwa kama nani? Lakini mimi nadhani unakosa nidhamu kwa kaka zako. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kuongea ukweli, kukuchimbua yale ya ndani nikayazungumza ukweli kwa watu. Naongea ukweli wa asilimia chache kwa sababu na kuonea huruma. Nishawahi kuongea asilimia 10, nimeziacha zingine sababu naona kabisa nitakuharibia na kuheshimu. Sasa unapozidi, nimeona clip show ya Morogoro. Umezungumza vitu, unanitukana na mimi. Mimi nataka nikwambie mdogo wangu, mimi sio chawa. Narudia kukwambia mimi sio chawa. Basi kama mimi, wewe unaamini mimi ni chawa, nilipe fedha zangu. Unidhulumu, uhangaike na mimi, utume watu. Aisha tuma watu mpaka kwenye uzinduzi wa Zuchu eti waje tu wanifanyie kitu kibaya mimi. Hivi ana akili kweli? Nyadundo, unanitumia watu waje wanifanyie mimi kitu kibaya. Una akili kweli wewe? Unakosea. Na ule dada ulimtuma ashike bango antukane mimi siku uzinduzi wa Zuchu. Ulikosea sana. Mimi nakwambia badilika. Badilika. Ingekuwa hivyo basi Diamond angekuwa anashikizana na watu kila siku, lakini Diamond ni mtu wa kukaa kimya. Kila mtu ni rafiki yake. Jifunze kila kitu kupitia Diamond. Kuwa na hekima, watu waliokusaidia waheshimu. Diamond kakusaidia, sema asante. Sasa kila wimbo unamtukana Diamond, kila wimbo tunamtukana Diamond. Wewe ni nani? Alafu kwa mashabiki zako unajifanya mpole sana, mstaarabu. Una ustaarabu gani? Wewe ni tapeli. Yaani wewe ni tapeli. Yaani wewe huna tofauti na mwizi au kibaka. Wewe ni tapeli. Naambia ukweli, Nyadundo ni tapeli. Katapeli watu wengi sana. Katapeli watu wengi. Mimi nataka nikwambie katapeli watu wengi sana. Asizuge watu wetu kwamba eti gari ya Mchopa alimnunulia meneja Mchopa. Gari yake kanunuliwa na mke wake mzungu, sio Sio ndugu yenu Nyadundo. Nyadundo hajawahi kutoa hata shilingi 100 ya ile gari wala kumnunulia mtu yote gari, hajawahi. Magari kaandika jina la kampuni. Unasumbua watu kuhusu nini?
Sawa. Tumalize na hili hapa H Baba, la mwisho kabisa. Sawa. Ile jina la Asake, watu wengi wanasema Diamond alimwiga Asake. Ni kweli alimwiga Asake au ni vile tu chuki zake binafsi?
Diamond na Asake nani kaanza kujulikana?
Diamond.
Hata kama ni Diamond. Hata kama ni Diamond jibu una.
Okay, sawa. Kamera mwanangu ana swali hapa, Niki.
Okay sawa. Nimeona ile posti ya Baba Levo aliposti Instagram, ameandika ujumbe kuhusiana na kile ambacho ndugu yangu alikiuliza pia kuwa Harmonize kipindi cha nyuma alikuwa anatoka na Angela na vitu kama hivyo. Nataka iwe clear, uiweke naye clear kwa sababu pia ni mtu ambaye alikuwa karibu kwa kipindi kile.
Tunamaliza dakika moja. Dakika moja.
Is it true kuwa alikuwa anatoka na Harmonize?
Anajibu swali tu hili basi.
Sawa, sasa ile issue ni kile ambacho aliandika Baba Levo, si ndio? Mimi nadhani kila kilichoandikwa kina ukweli ndani yake. Kina ukweli ndani yake kabisa. Mimi nataka niseme kitu kimoja kikubwa kabisa, nataka niwaambie nyinyi. Naomba bwana mdogo au Nyadundo anirudishie tuzo zangu. Naomba tuzo zangu zirudishe bwana mdogo. Umeenda kinyume na maadili. Tuzo zangu nazo mbili za H Baba, sio tuzo ulizopewa na nani na nani. Tuzo nilikupa mimi mwenyewe zinaitwa H Baba Family Awards. Nilikukabidhi tuzo, naomba nirudishie tuzo zangu kwa sababu umeenda kinyume na makubaliano ya tuzo inavyosema. Dunia nzima tuzo usipoitendea haki unanyang'anywa. Kwa sababu makampuni mengi yameachana naye kwa sababu ya tabia yake sio nzuri na nini. Sasa mimi kama H Baba naomba tu tuzo yangu na ile tuzo nyingine, tuzo zangu mbili aniletee. Tuzo ya Tanzania Music Awards ambayo pia hakututaja inatosha. Mimi nachoweza kusema tunaomba tuzo zangu aniletee, niletee tuzo zangu bwana mdogo. Sitaki kelele na wewe, niletee tuzo zangu, ni zangu za familia. H Baba Family Awards unazo mbili, nirudishie tuzo zangu.
Full stop.
Leta tuzo.